Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo. Asubuhi ya leo tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri, ikiwa leo ni Jumatano ya Oktoba 27, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya kumfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa, leo kwa mara ya kwanza kocha anayekaimu nafasi ya kocha mkuu Thierry Hitimana ataiongoza klabu ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Polisi Tanzania majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo mwingine utapigwa kule wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa katika dimba la Nelson Mandela, ambapo maafande wa Tanzania, Tanzania Prisons, watawakaribisha Biashara United kutoka Mara. Na kwingineko, baada ya draw ya kupanga michezo ya hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika, wawakilishi wa Tanzania klabu ya Simba imepangwa na timu ya Red Arrows ya Zambia katika mchezo utakaochezwa Novemba 27 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na kurudiana Desemba 5 nchini Zambia. Huku sakata la wawakilishi wengine klabu ya Biashara United likibaki mikononi mwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuamua hatima yao, huku wakikanusha vikali taarifa zilizokuwa zinazagaa mitandaoni kwamba walipokea pesa kutoka kwa wapinzani wao Al Ahli Tripoli ili wasicheze mchezo wa marudiano. Na kwingineko, licha ya tetesi za kufutwa kazi kocha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, huku Antonio Conte akihusishwa kuchukua nafasi hiyo, lakini sasa Solskjaer anatarajiwa kuendelea kusalia klabuni hapo angalau hadi mwisho wa wiki hii, licha ya baadhi ya wachezaji na viongozi kutokuwa na imani na kocha huyo. Hisia zilizopo ndani ya klabu hiyo kwa sasa ni za kukatisha tamaa na lengo ni kuiboresha timu hiyo haraka baada ya kuambulia alama moja tu kwenye michezo yao minne ya mwisho ya Ligi Kuu ya England. Solskjaer anataraji kuiongoza tena United dhidi ya Tottenham Hotspur mwishoni mwa wiki hii. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza kocha Antonio Conte amewahi kutoa ubingwa wa ligi zipi akiwa na vilabu gani? Na jibu ni kwamba Conte ametoa ubingwa wa ligi ya Serie A mara 4 na EPL mara 1, akiwa na Juventus mara 3 na Inter Milan mara 1, huku EPL akibeba akiwa na Chelsea. Waliopatia swali letu la jana ni pamoja na Muhid Hashri, Joseph Michael pamoja na Aromo Robert. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo, na swali la leo linasema kocha Didier Gomes Da Rosa aliongoza Simba kwenye michezo mingapi ya kimashindano? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye post yetu ya quiz kupitia mtandao wetu wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Michezo mitatu ya mtoano hatua ya 16 bora ya kombe la Carabao nchini England ilichezwa usiku wa jana. Kunako dimba la Emirates, magoli ya Calum Chambers na Edward Nketiah yaliwezesha Arsenal kuilaza Leeds United kwa bao 2-0, huku Chelsea wakishinda kwa penalti 4-2 dhidi ya Southampton baada ya sare ya goli 1-1 ndani ya dakika 90. Na Sunderland wamewatoa QPR kwa penalti 3-1 kufuatia sare ya bila kufungana. Kwa matokeo hayo sasa Arsenal, Chelsea na Sunderland wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya Carabao Cup, na michezo mingine mitano ya kufuzu robo fainali itapigwa usiku wa leo. Sasa tumalizie katika ligi ya Serie A nchini Italia. Usiku wa jana ulipigwa mchezo mmoja ambapo goli la Olivier Giroud katika dakika ya 14 ya mchezo imeifanya AC Milan kuibuka na ushindi muhimu dhidi ya timu ngumu ya Torino. Kwa ushindi huo sasa AC Milan imepanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Italia Serie A kwa kufikisha alama 28 baada ya kucheza michezo 10 na kuipiku Napoli kwa tofauti ya alama 3, lakini Napoli imecheza michezo 9, yani mchezo mmoja pungufu ya vinara hao AC Milan. Na sasa tugeukie katika upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya klabu ya Simba katika mchezo wa kwanza baada ya kumfuta kazi kocha Didier Gomes Da Rosa na Thierry Hitimana kuiongoza Simba kwa mara ya kwanza dhidi ya vinara wa ligi kuu Tanzania Bara Polisi Tanzania.
Swahili wanasema mwenda tezi na omo.
Amarejeo ngamani. Simba wamefungwa na Jwaneng Galaxy, wametolewa kwenye CAF Champions League, wameenda kwenye Confederation Cup qualifying stages kuelekea kwenye group stages, wamepangwa na Red Arrows ya Zambia hii. Naamini wanaweza wakafanya kitu, lakini Simba pia wameachana na kocha Didier Gomes da Rosa, wameachana na kocha wa viungo Adil Zrane pamoja na kocha wa makipa Nunov. Ni maamuzi ambayo yametokana baada ya kutolewa kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League. Yanaweza yakawa bora ama si bora, tutakuja kuona kwenye matokeo yao, kwani wameingia makubaliano ya kuendelea na kocha Thierry Hitimana kama kocha mkuu akisaidiwa na kocha Suleiman Matola. Leo itakuwa ni kibarua cha kwanza kwa kocha Thierry Hitimana, kwani anacheza NBC Premier League dhidi ya leader wa group hilo ya ligi kwa maana ya Polisi Tanzania. Tutakuja kuona inakuwaje, lakini nafikiri ni maamuzi ya ghafla na maamuzi ambayo yatahitaji kuifanya Simba ianze kujipanga upya.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.